Raquel Muigai, KTN News.
Na mtazamaji, ni ule wakati ambao wengi mnaupenda, mnasubiri sana, mnashangaa Jumapili itafika lini? Basi karibu kwenye Nususi ya Jinsia. Bi Kifimbo, shikamoo.
Marahaba.
Uhali gani?
Nashukuru, alhamdulillah.
Juma lako limekuwa vipi?
Nashukuru kila kitu imekuwa shwari.
Tunafurahi umefika.
Asante.
Umeisikia mada.
Nimeipata.
Siku hizi unapata wazazi ni wazuri, baba mchungaji, shehe, wamewalea watoto wao kidini, wamewafundisha dini, wamewafundisha jinsi ya kuishi na watu vizuri, lakini wanapokuwa wakubwa wanakuwa na tabia ambazo si za mtoto wa mchungaji. Je, ni wapi ambapo tumekosea?
Hilo unajua mtoto akizaliwa anafaa afunzwe, apewe mwongozo akiwa mdogo. Unaanzia mtoto akiwa, unaona vile mtoto akizaliwa anatambaa, anasimama ndio anatembea.
Naam.
Pia mtoto unafaa kumfunza hivyo akiwa mdogo. Ndio maana Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Usingoje mtoto anakuwa mkubwa ndio unasema unataka kumfunza adabu.
Kuna wale Bi Kifimbo wanafundishwa, kwa kweli wanafundishwa, lakini mtoto anapotoka tu.
Mtoto ni mwenyewe tu, mtoto binafsi. Huwezi kusema ni wazazi ama ni jamii ama ni marafiki ama ni mtoto mwenyewe. Ndio maana ukizaa watoto, kuna mtoto atakuwa mtoto mnyenyekevu, kuna kiherehere, kuna ule anaongea sana, kuna ule mtulivu, kuna ule mwerevu, kuna ule mjinga. Watoto wote hawezi kuwa sawa. Ndio maana huwa tunasema Mwenyezi Mungu huwa anakupatia majaribu ya mali ama watoto. Na usiombe ukapewa majaribu ya watoto, maana utaanza kujiuliza nilizaa hawa watoto kwa nini? Kuna wazazi wengi huku nje wanasema nilizaa huyu mtoto kwa nini, ningejua hata nisingemzaa, kwa sababu mtoto amemshinda. Watoto kama hao huwa ni watoto wenyewe binafsi. Wengine wanaiga vitu huku nje. Mara nyingi wakiwa teenagers, mtoto anaanza sigara, anaanza pombe, anaanza hizo drugs, anaanza kufanya fujo. Na mara nyingi wale mimi wanaona hivyo na wale watoto zile familia ziko well up. Unapata mtoto anaona kila kitu iko hapo, kwa hivyo hataki kuwakada, anaona si mamangu na babangu kuna kila kitu, kwa hivyo naweza fanya vile nataka. Kwa hivyo lazima umpatie mtoto mwongozo mzuri, mueleze hata kama babako ako na mali ama mamako, hivyo vitu si vyako, ni vya wazazi wako. Mfunze mtoto kujitafutia. Wazazi wengi wameachilia watoto wao wajitafutie. Mnasema oh, mtoto wangu, baba, mama, wengine wanaitwa sweetheart, baby, na mtu ni mtu mzima. Mfunze mtoto ajue umemzaa, we ni mzazi wake, lakini jukumu lako ni kumsomesha ajitafutie. Sio kukaa tu hivi unasema unamwita mtoto. Nimeenda kwa nyumba mingi za watoto, wengine wanasema ati oh, mtoto kijana huwa ni mjeuri. Hakuna cha kijana wala msichana. Lea watoto wako wajue malezi yako, wapatie malezi mazuri. Usiseme mtoto ni kijana. Niliona mwingine amevunja kabati ya mamake na kikombe, amevunja meza, mamake anasema ati you know boys, boys vitu gani? Watu wangapi wako na vijana, vijana wako na adabu. Usipatie mtoto ile maneno unasema ati oh, vijana huwa wako hivi, ati boys huwa wako na utundu. Hakuna mambo ya boys wako na utundu. Ni wewe mwenyewe hiyo dhana yako na fikra zako unamwekea mtoto, unasema kwa sababu ni kijana wacha haribu vitu kwa nyumba. Kwa nini mtoto wako anaharibu remote kwa nyumba? Mbona mtoto anavunja simu kwa nyumba unasema ati ni mtoto kijana, watu vijana huwa wako hivyo? Hakuna kitu kama hicho. Wazazi waangalie, wapatie watoto mwongozo mzuri. Mfunze mtoto wako. Ndio maana Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Asije akafika teenager unaanza kusema mtoto amenishinda. Manake mimi nimeona wazazi wengi wanasema mtoto amenishinda. Ukianza kutumia hilo neno, jua iko tabu na wewe mwenyewe.
Ukilitumia hasa kama anakusikia.
Kama anakusikia, kwani unasema mtoto amekushinda? Wewe mwenyewe umemlea mtoto, umeshika mimba miezi 9, umemzaa mtoto mwenyewe, umemnyonyesha, amekua, umemsomesha, anakushinda vipi? Kwa nini unambembeleza mtoto? Maanake unafaa kujua, unajua maisha ya binadamu yako mafupi sana. Unaweza kuwa leo huko na kesho haupo. Kwa hivyo ukimlea mtoto kama mayai, hebu jiulize ukiondoka kwa hii dunia ataishi na nani? Maanake nyinyi wenyewe mnasema oh, nina mali, boys sijui girls sijui vitu gani wenyewe mnasema. Angalia mtoto wako hapa nje atakuwa vipi. Ndio maana huwa anasema kuna masomo mara mbili. Kuna masomo ya serikali, ndio masomo tunaenda shuleni. Kuna masomo ya nje ya kujua maisha yako atakuwa vipi. Kwa hivyo usitegemee mtoto anaongea kizungu unasema oh, nimempeleka mtoto skuli anasoma kizungu, mtoto wangu anaongea kizungu mzuri, na huku nje malezi ya nje hata yaweza. Kwa hivyo mfunze maisha ya shuleni na maisha ya nje, atakapotoka shuleni atakaa vipi na jamii atakuwa vipi. Maanake utamtuma nje aende college, aende university ama aende afanye kazi kule mjini, pengine uko nyumbani, ama ukiritaa uende nyumbani umwache mjini, ataishi na watu vipi? Lazima uangalie mambo kama hayo, mfunze mtoto wako. Lakini mambo ya kusema oh, watoto wengi wanaharibu vitu kwa nyumba, mnasema oh, boys sijui wanapenda kuharibu vitu, vijana wako hivi, sijui kijana analelewa vipi. Hakuna mambo ya kijana. Mimi kwetu tulilelewa wasichana na vijana, sisi wote tulikuwa sawa.
Mamangu alikuwa na nyangu alikuwa anasema kijana aende mtoni, apike, aende jikoni, tufanye mambo sisi tupo pamoja. Tulikuwa tumewekwa routine. Leo ukipika, ndugu yangu anapika kesho. Hivyo tukienda mtoni tunaenda mtoni sisi wote. Lakini saa hizi unasikia msichana afanye, kijana amekaa.
I like play games.
Ana play games, mnanunulia sijui PlayStation. Unanunulia PlayStation afanye nini? Onesha mtoto wako work hard, utakuwa rewarded.
Lakini Bi Kifimbo, ukisema kwa nini watu wasinunulie watoto PlayStation, naona kwamba kama Mungu amekubariki kidogo, una fedha, wanunulie, lakini utafute njia ya kucontrol. Ni wakati upi wa kutumia iPad, ni wakati upi wa kutumia PlayStation, ama hivi vitu vyote havifai.
Hivi vitu ni vizuri, lakini mtoto mwenyewe amefanya vipi skuli unamnunulia hivyo vitu? Mimi mwenyewe binafsi nina watoto. Watoto wangu mimi wanawaambia, ukitaka holiday, report for me inasoma imefanya vizuri, ndio utapata hiyo holiday. Ukitaka birthday, lazima uwe umefanya vizuri ndio utapata hiyo birthday. Mimi siwezi kuharibu pesa yangu nafanya birthday na mtoto shuleni afanye bidii.
Na kama anafanya bidii lakini hajiwezi tu darasani, ameshindwa.
Maanake kama ameshindwa utaelewa, maanake kuna watu wengine si werevu shuleni, lakini jaribu muelezee, mwambie atie bidii. Kila kitu ni kutia bidii na lazima kuwe na interest na masomo. Usimuoneshe oh, kwa sababu huwezi akilini shuleni basi utakaa hapo kucheza michezo. Onesha watoto wafanye hata kazi za nyumbani. Wazazi wengi mmepatia watoto wenyu wanalelewa na walezi, wale wasichana wa ndani na houseboys. Kwa nini una time ya kwenda kukaa kwa bar, una time ya kubishana mambo ya siasa, lakini huna muda wa kutenga kukaa na watoto wako uangalie mtoto wangu anaelekea vipi? Wengine wenye watoto wenyu wameshaanza kutongozwa huku nje, wako teenagers, lakini huna habari. Maid anajua, lakini kwa sababu we hauna muda, yule msichana wa kazi hawezi kuambia msichana wako anaenda hivi, kijana wako anaenda hivi, kwa sababu unasema hauna muda. Mi huwa najiuliza, unasema kazi imekubana, wengine mnasema oh, natoka kazini naenda kufanya masomo yangu yamenibana pia. Kwa nini uko na muda wa masomo, uko na muda wa baa, uko na muda wa kubishana mambo ya siasa, lakini huwezi kutenga lisali moja ukae na huyo mwanao muulize, mtoto wangu kitu gani kinakusumbua, kunaendelea vipi? Mbona msichana wa kazi anakulelea mtoto na yule ako pale kukusaidia? Kwa hivyo wazazi waajibike, mpatie mtoto wako malezi mazuri, usije ukajuta. Manake miaka inasonga, maisha ni mafupi. Huu mtoto atakuja kumwacha huku nje, utajuta, ujiulize, huu mtoto nilimlea vipi?
Naam.
Mlee mtoto wako vizuri, muoneshe mwongozo mzuri, ndio atakaa vizuri na watu wengine.
Mchango wa jamii katika malezi ni upi? Kwa mfano, viongozi wa kidini na majirani. Vile umesema kitambo tulivyokuwa tukikua, mama fulani angekuona ukifanya makosa angekuadhibu ama angekuja kaambia mama. Sasa kila familia ina ua, iko na lango. Hawezi kuingia huko kwa jirani ukaanza kusema mtoto wako amekosea. Je, turejeshe mfumo wa awali wa majirani ama watu wajipange?
Kitambo jamii ilikuwa inalea watoto, tulikuwa tunalelewa na jamii. Lakini siku hizi hata kuongelesha mtoto wa jirani, siku hizi hata wewe unajua jirani yako. Watu wengi wanaishi hapa mjini lakini hujui jirani. Unamjua siku ile kuna birthday za watoto, ndio unakuja kubishiwa gate, unaambiwa oh, nyumba fulani namba fulani kutakuwa na birthday, naomba mtoto wako. Maanake watu hawasalimiani, watu hawajuani, hata hujui, yani watu hata waonani. Pengine hata ukisikia mtu ameaga pale unaulizwa, unaambiwa ah, jirani ameaga, lakini haumjui. Jamii ilikuwa inalea watoto. Ukikosea hata ukitongozwa, mama jirani akikupata unapata balaa. Lakini sasa hivi hata ukiona mtoto wa mtu akiongeleshwa huwezi kusema, maanake hata nikikuja kukuambia utaniambia nimekuambia unichunguzie mtoto. Kwa hivyo mimi ningeomba watu wajaribu waangalie, jirani akikwambia kitu, jaribu make ile friendship na jirani, ujue kama haupo ataangalia mtoto wako. Msikae ati mnasema mko status, unasema kwa class nyingine, hutaki mtu kuangalia mtoto wako. Ni vizuri jirani ajue, ujue ile nyumba. Ndio maana hata saa zingine unasikia wafanyikazi, jambo limefanyika kwa nyumba fulani, lakini jirani alikuwa hajui, maanake hamsemezani. Ndio unapata mambo mengine yanafanyika, lakini mtu anakuambia mimi sina habari, maanake yule jirani hata huwa tuongeleshani. Wasichana wa kazi pia mnawaambia pia wakae ndani wasizungumze na majirani. Kwa hivyo unapata hapo kunakuwa na changamoto, lakini watu wajaribu, jamii ilee watoto. Kama haupo unajua mtoto wangu ako safe, kitu kifanyika jirani anaweza kukuambia, atanisema, ama hata yule askari pale kwa gate atakwambia mama, ule mtoto wako ametoka kule ameenda hivi amerudi.
Hata mtoto atajua nikikosea mama fulani ataambia mama.
Kwa hivyo ni vizuri kushirikisha jamii kwa watoto.
Basi Bi Kifimbo, dawa ni kiboko ama ni kuzungumza na watoto? Kwa sababu wazazi wa siku hizi wanasema watoto wa siku hizi si lazima kiboko, tunazungumza, we talk. Je, unakubaliana hiyo hoja ama kiboko hapa na pale?
Mi mwenyewe ni old fashion, mtoto hawezi kunishinda na ananiambia sijui mambo gani. Lazima mahali pa kukupatia adhabu nitakupa adhabu, mahali pa kuzungumzisha nitakuzungumzisha. Unajua hii mambo ya kusema mnasema ati sijui mko digital, unaongelesha, utaongelesha mtoto mpaka lini? Saa zingine kumpa adhabu kidogo ni nzuri. Ndio maana unaona skuli siku hizi watoto wamekuwa na vichwa ngumu shuleni. Watoto hawaheshimu walimu, watoto hawaheshimu wale matrons.
Kuna shule nimeenda nikafanya last week kuongelesha watoto, unasikia matron anasema hata kuambia tu mtoto jamani, hiyo dormitory imeoshwa, kwa nini unaingia na matope? Mtoto hawezi kufanya lolote, maanake anajua matron hiyo ni kazi yako. Umelea mtoto vipi mpaka akifika shuleni hawezi kupatia heshima wale watu wanakaa pale? Na yule matron mwanzo uangalie mtoto wako anakaa na huyo matron miezi ngapi? 3. Wewe uko nyumbani. Kwa hivyo mbona usimfunze mtoto wako akuwe na adabu, akuwe na heshima, ajue watu wale wamekuzidi umri, wapatie heshima. Yule watchman pale shuleni sio kwa sababu anataka kuchunga pale shuleni, ni shida imempeleka pale. Kwa hivyo unapomdharau yule watchman, unamdharau yule matron pale shuleni ama ule mpishi pale shuleni, kwa sababu unasema babako amelipa school fees nyingi ama mamako, wewe unajichukua vipi kwa jamii? Hebu jiulize, unaweza kuwa umesoma sana. Wangapi nimeona wamesoma na hawana kazi, ukajipata unafanya hiyo kazi ya matron ama watchman, utajiuliza vile ulikuwa unamfanya mwenzako vile ulikuwa bado shuleni, ama unaona wewe umefika, unaona wazazi wako wanajiweza. Kwa hivyo watoto waangalie jamani, wazazi, mfunze mtoto wako, muoneshe heshimu wale watu wamekuzidi umri, whether ni relative wako ama ni mtu gani, ni watchman, ni makanga, ni mtu yote ule, usimdharau, mpatie heshima yako. Ndio maana unapata ukiheshimu wenzako, Mwenyezi Mungu anakuongezea vitu zingine. Kwa hivyo usiwadhalilishe watu, unasema oh, sisi tuko class, tunatoka expensive, mamangu ako na gari kubwa na kazi. Unadharau wale watu pale nini shuleni, sio vizuri hata kidogo. Na wale wazazi vile mnaenda kuona watoto wenu shuleni, jamani, vaeni vizuri. Nimegundua ukienda kuona watoto shuleni hiyo visiting, kuna wazazi wengine mavazi mengine kusema kweli haifurahishi. Mpaka unaona watoto wengine wanasahau wamekuja kuona, wanaangalia mzazi wako anashindwa. Huyu mama vile amekuja nyumbani ama amekuja pale shuleni. Akitoka nyumbani alijiangalia kwa kioo kuja shuleni. Angalia mavazi ya kwenda nao pale shuleni, kwa sababu pia mtoto wako anaiga kila kitu kutoka kwako. Vile unavyozungumza, kama wewe umezoea kuongelesha mtoto mjinga, mshenzi, unaongelesha yale matusi makubwa makubwa, unamwambia idiot ama unatukana watu, mtoto wako anajifunza vile unaongea. Kwa hivyo ndio maana wao wanasema everything begins at home. Kwa hivyo angalia matamshi gani unatoa kwa mdomo yako, ndio mtoto wako anaiga mambo gani. Kwa hivyo wazazi waangalie una tolerate vipi watu, unakaa vipi na watu wenzako ama wale pale watu kwa jamii ama kazini. Manake watoto huwa wanaiga mambo mengi kutoka kwa wazazi.
Una maana kwamba kuna wakati wa kiboko na wakati wa kuzungumza.
Ndio, kuna wakati wa kuzungumza na wakati wa kiboko.
Naam.
Manake kitambo si tulichapwa na mbona tuko sawa, lakini saa hizo watoto hawachapwi na mbona wamekuwa
Hao wanasema watoto kuna baadhi ya wazazi wanasema mimi nilipigwa sana, sitaki mtoto wangu aumie.
kuna wakati watoto wanafaa kuchapwa. Usibembeleze mtoto kama mayai, manake wewe mwenyewe utalia baadaye, utasema huyu hata sijui ni mtupe kule baharini aniondokee.
Utalia asipolia mtoto.
Kwa hivyo angalia yale malezi unampa mtoto wako, yana umuhimu
Naam. Pia pressure ikuwe controlled vipi, Bi Kifimbo?
pia.
Influence ambayo watoto wanakuwa nayo kwa watoto wenzao, wewe kama mzazi aingilie vipi kuhakikisha kwamba watoto wa fulani kama wanaruhusiwa kuangalia vipindi vibovu kwenye TV hawamwathiri mtoto wake?
Unajua mi wanasema wanawake tumepewa six sense. Unaweza kunusa kwa umbali kama mtoto wako anatembea na watu wabaya, ama hata ukija kubishiwa mlango na mtoto fulani utasense kama mtoto ni mzuri kwa mtoto wako ama hapana. Angalia ule mtoto kwa ile boma ametoka ama ile nyumba anatoka wako vipi. Usikubali tu unasema oh, marafiki zake wamekuja, kwa sababu mnasema mko busy, unatoka unasema mtoto anakwambia mami, niko na marafiki zangu wanakuja, unasema sawa.
Na sleepovers.
Hiyo mambo slipoma mimi kwanza huwa sipendi. Maana hizi nyumba zina mambo mengi. Angalia ujiulize ile nyumba na ile familia wako vipi. Kwa sababu mimi huwa nashindwa. Kama ule mzazi amuongeleshani, inakuwaje mtoto wake unataka kuwa rafiki na mtoto wako? Angalia wako vipi, wanaendezana vipi, wanaenda dini gani, wanaishi vipi, mamake anafanya wapi, ndio ujue huyu mtoto akikaa na mtoto wangu atasaidia na kivipi, kama ni masomo ama urafiki wao utakuwa vipi. Lakini useme tu mambo ya estate, unasema tio rafiki yake ile nyumba, hata pengine hiyo nyumba haujui. Wazazi wajuane, kwa sababu watu wengine wamepotosha, wanafundisha mambo mabovu mabovu, wanaangalia hizi video mbovu mbovu, lakini kwa sababu hamna muda, wewe unasema ni rafiki yake, wacha afanye nini, wacha akae, wajuane.
Naam.
Wazazi wajuane. Ukisikia mtoto wako ameenda kwa ile nyumba, nenda kabisha huko ujue wazazi wake wako vipi, wanaishi wapi, wanafanya wapi. Usije tu kakaa unasema yule ni rafiki wa mtoto wangu, kwa hivyo wacha wakae urafiki.
Naam.
Urafiki mwingine si mzuri, maanake wanawake huwa tuna sense. Unajua yule msichana amekuja kunibishia mlango kama ana nia nzuri ama hana nia nzuri.
Naam.
Usikae tu unasema ni rafiki yake, wacha wapendane. Hapana.
Kuna William Sila ambaye ni mtangazaji wetu wa ishara amesema kuna watoto ambao hawana uwezo wa kuzungumza na kusikia, wanapenda sana kukaa shuleni, ikifika kwa watu wa kufunga hawataki kurudi nyumbani kwa sababu wazazi wameshindwa kujifunza lugha yao.
Sasa mtoto ana feel out of place nyumbani. Wazazi kama hao utawashauri vipi?
Ukiwa na mtoto ule umemzaa ako na hiyo changamoto, ni vizuri ujifunze. Hata wale watoto wengine kama wanaongea, wafunze hizo sign languages, wajue vile wataongea na mwenzao. Na hata si watoto pekee yao, hata ile shule nimeenda kutembelea, kuna watoto wanasema hawataki kufunga skuli, hawataki kwenda nyumbani. Kuna wasichana wawili waliniambia, mimi sitaki kufunga skuli kwa sababu mama yangu na baba yangu hawana muda na sisi. Akifunga skuli hao ndio wafanye kazi zote, mama sasa ndiye amepata time ya kwenda kwa bar, baba amepata time ya kwenda kwa bar, hana muda na mtoto wake. Kwa hivyo mzazi, angalia mtoto wako anaumia kivipi. Maanake ukimwonyesha mtoto wako upendo, atakupatia upendo. Ndio maana watoto wengine skuli hawafanyi vizuri kwa sababu psychologically amekuwa affected vile mzazi anamfanya nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo mzazi, angalia uko vipi na mtoto wako. Tenga muda na mtoto wako, usiseme ati uko busy. Hakuna mtu ako busy na maisha.
Naam. Haya, Bi Kifimbo, asante sana. Naona kwenye mtandao nitajaribu kuangalia jumbe moja tu iwapo Bwana Sevi ataniruhusu. Moses Ameka anasema kawaida mtu wa kwanza kulaumiwa ni mzazi, kwani siku hizo wameachia walimu majukumu yote, huku wao wakitilia mkazo muda wao mwingi kwenye kazi zao na kutenga na kutotenga hata muda na wanao. Majukumu sasa yamepewa mwalimu shuleni na mjakazi wa nyumbani. Kwa mengi wacha tuungane, tujumuike mwendo wa saa 1. Lawama ni kwa mzazi pia, usizoeshe mtoto kiboko, unakuza utundu ndani mwake. Huyu ni Kinara Silas. Mtazamaji, kwa ajili ya muda hatutaweza kusoma jumbe zote, lakini pengine Bi Kifimbo, kwa sababu nimeona hapa watu wanasema mtoto ambaye amelelewa kwenye shule za bweni akipelekwa akiwa mchanga, tabia zake ni tofauti na mtoto ambaye amelelewa na wazazi. Tutazungumzia mada hiyo ili tuweze kuona ina ukweli upi.
Sawa.
Mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za KTN leo weekend kwa jumla, ikiwa ni siku ya Jumapili. Basi na kuaga, tuonane weekend ijayo Mola akiridhia. Namuona Linda Ogutu upande wa pili wa studio akiwa tayari kwenye kipindi cha Crossfire. Mimi ni Mary.